Toka Monduli moja kwa moja tuko hapa kwa ajili ya kupa ripoti kile ambacho kinaendelea kwenye msiba ambao umekumba taifa la Tanzania kumpoteza aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa. Miongoni mwa wasanii wa muziki ambao wamepata nafasi ya kufika hapa ni pamoja na Peter Msechu, na amefika hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba huu. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu namna ambavyo msiba huu umemgusa kwa namna moja ama nyingine. Peter Msechu, heshima yako.
Poa tu, mambo vipi?
Bwana safi tu, habari ya kazi?
Tuko salama.
Pole na safari.
Mungu ni mwema, tumefika salama.
Safari yako kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha kwa ujumla ilikuwaje?
Safari ilikuwa safi, tumeondoka vizuri, tumefika jana, tumeshiriki, leo tupo na tutakuwepo mpaka kesho, kwenye maziko, na kesho tunamzika salama.
Edward Lowassa anakumbuka kwa mengi sana ambayo ameyafanya kipindi chake cha uongozi. Kwa upande wa Peter Msechu, kwa upande wako Peter Msechu, utavikumbuka vitu gani hasa?
Nakumbuka vingi kama kwa nafasi aliyokuwa nayo kama kiongozi. Mimi nimekuwa nikipata nafasi ya kufanya kazi na serikali kwa nyakati tofauti tofauti, tumekutana naye kwenye matukio mengi mengi tu, mengine ya hadhara, mengine sio hadhara, lakini kipekee namkumbuka kwa namna ambavyo alikuwa ni mtu ambaye anaweza akajali watu kwa wingi wao. Kwa maana gani? Nimekuwa nikisema kila mahali, ukienda kwenye makanisa mengi ukiangalia, ni mtu ambaye amejitoa sana kuhakikisha kwamba anachangia makanisa mengi kujengwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyuma ya pazia kuna watu wengi sana amewagusa moja kwa moja kwa kuwajengea nyumba za ibada, kitu ambacho ni moja ya sadaka kubwa sana duniani hapa. Kama mtu ukipata nafasi ya kujenga nyumba ya ibada, ni nyumba ambayo itaishi milele. Watu watapita, lakini historia itabakia. Kwa maana hiyo tu inatosha kabisa kuona kabisa ni kiongozi ambaye alikuwa anajali watu, alitumia mali zake na nishati yake kuhakikisha kwamba anawatumikia wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata kicho wanachokitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alistahili heshima.
Of course umeimba wimbo wa kumbukumbu huu ambao utaishi milele pia. Kitu cha kwanza ambacho kilimgusa Msechu akasema wacha niingie studio, na ilikukuta katika wakati gani?
Katika kitu ambacho watu hawajui ni kwamba hata katika maisha yangu ya kawaida tu, ninapokuwa na changamoto yoyote kifedha, kinamna yote, kiafya, mara nyingi mimi huwaga hakunaga kitu kinachonituliza moyo kama wimbo. Mimi nyimbo nasikiza sana Black American Gospel, ni miziki ambayo mimi nikisikiza kama nina changamoto fulani ninaponywa. Kwa hiyo katika mlengo huo huwaga naamini mtu anapofiwa, moja ya ombolezo ambalo ni kubwa na ambalo hawezi kusahau na linamgusa moja kwa moja huwaga ni wimbo. Mtu akifiwa, hata ukimpa pesa kiasi gani, pesa haiwezi kuondoa thamani ya mtu aliyefariki, lakini wimbo huwaga unapenya na unazungumza na mtu moja kwa moja. Alafu kitu kingine, wimbo ni kitu ambacho kinaishi. Hata leo tukimaliza msiba, wanafamilia wa Lowassa, Watanzania wote wakisikiza ule wimbo watakuwa wanaendelea kukumbuka, kwa sababu mara nyingi wimbo unapopigwa kwenye tukio fulani huwaga unaweka memory ya tukio na kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo mimi kwangu kufanya nyimbo kama hizi ni kitu ambacho naonaga ni sahihi sana, kwa sababu ninapoponywa kwenye changamoto zangu na nyimbo, huwaga ninaamini nyimbo zitatumika kuponya wengine. Taarifa za msiba zilinikuta niko studio, na kama kawaida yangu ilivyonikuta studio, nilikuta sehemu mwafaka, nikastopisha chochote nakifanya, ndani ya nusu saa wimbo ulikuwa ushatoka.
Hongera kwa jitihada hizo ambazo pasi na shaka zimeweza kugusa watu wengi sana. Ndio hivyo, hatunaye tena Lowassa, lakini mawazo yake, fikra zake zitaendelea kuishi. Wewe ni kioo cha jamii kama msanii, unaiambia nini jamii kuhusiana na kumbukumbu hizi ambazo tunabaki nazo?
Ukiona mtu amezikwa na watu wengi, ina maana kuna mambo ya maana aliyafanya. Kwa bahati mbaya sana Mwenyezi Mungu aliweka siri kwamba huwezi kuona nani anakuzika. Lakini kama Mheshimiwa Lowassa angepata nafasi ya kuona watu waliomzika, angeona thamani ya mchango wake aliofanya. Kwa hiyo tuendelee kujitoa kwa watu, tusaidiane, kwa sababu atakaye kuzika umjui. Tuendelee kusaidiana, kuchangiana, watu tujali matatizo ya wengine. Ndio somo tunalolipata kutoka kwa Mheshimiwa Lowassa.
Nashukuru sana.
Asante sana.